Mapema. Saizi hapa kuna walanguzi wa tiketi ambao watanunua tiketi ya shilingi 3,000, alafu kesho asubiri pressure imekuwa kubwa, tiketi hiyo 3,000 aiuze kwa 5,000, 7,000, au tiketi ya 20,000 ya VIPB anainua saizi nyingi, alafu kesho anauzia watu 30,000, 40,000. Hiyo ni shida ya kwanza ya kuto kununua tiketi mapema. Kesho utakuja kulanguliwa hapa tiketi 3,000 uuziwe kwa 5,000. Lakini la pili, usiponunua tiketi mapema unajiandalia mwenyewe mazingira ya kuuziwa tiketi feki, kwa sababu utakuja kesho, pressure imekuwa kubwa hapa, watu wamefurika kweli kweli Benjamin Mkapa, alafu wewe ndio unakuja ukutana na mtu mlangoni anakupiga tiketi ya juu kwa juu, unaingia ndani unaambiwa tiketi ni feki, unaanza kulalamika. Ukinunua tiketi mapema unajiepusha na mambo yote niliyoeleza. Lakini sisi kama Young Africans kuhakikisha tunamfikia kila mshabiki. Lete. Naikatalia clown.
Hapana.
Sisi kama Young Africans kuhakikisha tunamfikia kila mshabiki, mwanachama na Mtanzania anayependa mpira mzuri. Sasa hivi ninapozungumza na nyie, kuna vituo vinauza tiketi, vinaendelea na hiyo kazi. Kwa mitandao ya simu yote unayotumia Mtanzania unaweza kununua tiketi, lakini pia tuna magari zaidi ya 5 ambayo yanaizunguka Dar es Salaam leo, Mbagala, Kivukoni, Buguruni, Gongo la Mboto na Mbezi. Kote huko magari yamekwenda kuhakikisha Watanzania wanapata tiketi zao na kesho wanayanga wanakuja kupata burudani. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tukate tiketi mapema tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Neno langu la pili kwa mashabiki, kesho sisi tunakwenda kupimwa pia uungwana wetu. Mimi naamini kabisa Afrika hii hakuna mashabiki wa uungwana kama mashabiki wa Young Africans. Sasa kesho CAF wameleta hapa watu zaidi ya 50 kutoka kwenye ofisi yao. Lengo ni kuja kufanya ukaguzi kuelekea michuano ya CHAN na michuano ya AFCON. Sasa tumekuja kupimwa namna gani mashabiki tunaungwana. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans na wote ambao watakuja kesho hapa Benjamin Mkapa. Maana unasikia kuna Wasudani pia wako hapa.
Ah, wapo Sudani eh? Okay.
Wasikie huu ujumbe wangu. Iwe ni Wasudani wa Khartoum, Wasudani wa Bunju, Wasudani pote tutakapotokea. Tafadhali sana, kesho haturuhusu mabomu, haturuhusu sijui fataki, haturuhusu mambo sijui ya motomoto, moshi moshi, vyote hivyo havitakiwi kwenye mchezo wa kesho. Kesho tuje na ngoma zetu, tuje na vuvuzela zetu, tuje na filimbi za kutosha, tupige kelele, tupaze sauti, tufanye hamasa, wachezaji watupambanie, tupate matokeo mazuri. Kwa ule uungwana ambao wanayanga tuko nao kwenye mechi zetu, nawaomba sana tuuendeleze siku ya kesho, tushangilie kiungwana na mwisho wa siku tupate sifa kama club na taifa pia la Tanzania kuwa na mashabiki wa ungwana ambao tuna deserve kupewa michuano mikubwa kwenye taifa letu.
Ali, wakati wa press conference pale kapteni wa Yanga Bakari Mwamnyeto amewapa
Captain Bakari Nondo Mwamnyeto ni kiongozi wa wachezaji. Ametumia kauli ya hamasa kwa wachezaji wenzake, kauli ambayo inaonyesha ni kwa kiasi gani players wanajiandaa kuja kwenye mchezo wa kesho. Hakumaanisha kwamba watakufa tano, alisema waje kwa tahadhari. Maana yake amesend message kubwa kwa mashabiki wetu kwamba kesho pia kama wachezaji wanakuja kamili gado kupambana, yaani wanakuja kwenye vita, kwa sababu huwezi kumpiga mtu goli 5 kama hauji kudhamiria kupambana. Kwa ni kauli ya kiongozi inayoashiria kesho tutakuja kwenye uwanja wa mapambano kupambana kupata pointi 3, na wakijichanganya goli zitafika nyingi, kwa sababu falsafa ya gusa achia twende kwao nilikuwa nawaeleza mimi mkaona kama nafanya utani, lakini falsafa ile inadumu kwa dakika 90, hivyo inaweza kuzalisha goli nyingi vile vile. Kwa hiyo mimi namuunga mkono captain na nawaambia mashabiki wa Young Africans, wachezaji wako tayari kuja kutoa jasho lao lote kesho Benjamin Mkapa kwa ajili yetu sisi tupate furaha. Kwa na wao waje wote, tujaze uwanja, tuwaunge mkono wachezaji wakitupambania furaha yao. Kwa hiyo captain alichokisema ndugu yangu ndio mwendelezo wa zile gusa achia twende kwao. Kama haufiki kwao goli hazipatikani, na kama haugusi au kwa hiyo ile gusa achia twende kwao ndio captain leo kaanza kutoa kidogo.
Hakuna kukaa nyuma.
Zipo nyingi zinaandaliwa hata zaidi ya 5, akichanganya mtu yoyote siku yoyote ile huko mbele.
Fungua kodi.
German football, gusa achia twende kwao inaweza kuzalisha goli nyingi zaidi.
Kwa hiyo captain kazungumza kile alichokiona na amezungumza, umesahau, kasema kesho tutakuja kuona ladha tofauti. Au mkusikia ni ladha tofauti? Flavor, yani tofauti, taste tofauti mtaiona kesho.
Tofauti.
Ndio ile sana nilikuwa nawaambia gusa, achia, twende kwao.
Pia twende kwa.
Ni hatari Zuberi ndugu yangu.
Eh bwana, kocha amekubali jina si ni la kwako ama ni la
Amesema ameitwa German Machine, lakini kwa sababu yeye anaipenda hii nchi yetu angetamani sana aitwe Tanzanian Machine.
mashine?
Sisi sasa kama wanayanga na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nimwambie kocha ombi lake halijakubaliwa. Yeye atabakia kuwa German Machine, atabakia kuwa na mfumo huo huo wa kikatili, roho mbaya.
Haijapitishwa. Eh. Eh. Eh.
Tuhakikishe wapinzani hapa tunachinja, damu zinamwagika.
Eh?
Haya mambo ya Tanzanian Machine, unaanza kuta mtu kidogo anaungua. Unajua Nyerere katufundisha kidogo uungwana, mara kidogo na ina nini. German Machine, watu kama wameweza kuanzisha vita hivi, unafahamu maana vita ya dunia? Jerumani waliweza kugombana dunia nzima, ashinda kugombana na Msudani.
Eh?
Yaani yule German Adolf Hitler aliweza kuanzisha vita akagombana na dunia nzima. Yaani dunia nzima amegombana nayo, ugomvi tu. Nyie hamjasoma nyie history.
Ah, tumesoma.
World War hamjasoma.
Mwanzo na
Jerumani anagombana dunia nzima. Kweli Ramovic ashinda kugombana na Wasudani. Sisi kama wanayanga jina tulilompa na atakalobaki nalo ni German Machine. Gusa, achia, twende kwao. Haina huruma hii.
Kuhusu Tanzania
Tanzania hapana. Hiyo Tanzania hiyo
alikuwa anatafutia huruma eh?
au atafutiwe jina lingine
anatafuta huruma kidogo.
Eh.
Kitanzania.
Anatafuta kama shida.